Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho hatua ya awali ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya South Sudan, ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya EL MERRIKH B dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Azam Football Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambapo Azam wapo chini ya kocha mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Florent Ibenge wakisaka tiketi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Fahamu mchezo huu Azam wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-0. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Azam Football Club limepatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 23 ambapo Faisal Salum aliweza kufanikiwa kufunga bao hilo, lakini haikuchukua muda sana kwa sababu mpaka half time klabu ya soka ya Azam Football Club walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Azam wakarejea na energy ile ile katika kipindi cha pili dakika ya 70 kupitia kwa Josephat Kitambala, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Azam Football Club, akaweza kufanikiwa kuiandikia klabu ya soka ya Azam Football Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wa kati ambuza kipinga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Azam wameweza kufanikiwa kushinda mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya EL MERRIKH ya Sudani Kusini bao 1-0. Kwa sasa kinasubiriwa ni mchezo wa marejeano ambao utajua kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Kama Azam wakifanikiwa kushinda, basi watakwenda hatua inayofuatia chini ya kocha mkuu Florent Ibenge.